Niwahakikishie njia mojawapo, tutafute kitu ambaye itakayebeba hisia ya wengi. Lazima tutafute waliouawa ndugu zao, lazima tutafute picha tutakazobandika kwenye vipeperushi kama vile zinapobandikwa picha za mikutano ya Injili sijui za nini. Tunabandika picha za wale waliouawa, tunabandika picha za Lissu, tunabandika picha za Polepole, kina Mdude wanakuwepo pale. Ina ulizo linalosema wako wapi hawa? Kama serikali inasema ni ya amani, hawa mmempeleka wapi? Mmewapeleka wapi hawa watu? Hawa mliowaua mmewazika wapi? TFF tunatoa tamko, tunatoa tamko, saa usiyezani tutaingia tena, na tukiingia hakuna cha zaliwa mtume wala nabii. Juzi juzi tu tarehe 29 mwaka jana Oktoba, walianza kukataana kwenye magari yao, wakaanza kukataana. Tukichoma 20 hawajakimbia nchi maumbo hawa. Lazima tusimame. TFF kama mnaona kwenye klipu tuliyotoa, ambaye ndipo walipochukua usadiki wa kunibandika kwenye bango, niliwaambia TFF wapo mpaka hadi huko jeshini, wako polisi, wapo madaktari, wapo wananchi wa kawaida bodaboda, wapo madereva malori. Maana kwamba TFF ukipata nafasi trafiki huyu hapo, unajua ni askari polisi alishika silaha tarehe 29, unamkunjia roli hapo hapo, unamwachia trela huko, anaswagwa huko porini. Ni daktari wewe, ni TFF amekuja hospitalini, unajua kabisa huyu ni askari polisi, choma injection ya dawa sumu, kwenda aende huko afie mbali. Tunatekeleza. Ndio maana nikamwambia one chance kwa TFF ni one goal. Sisi hatubakizi. Nina bodangu nimewakuta naruka na waachia huko afie huko mbele kwa mbele. Washukuru Mungu hatuko kwenye sehemu ambayo yanapatikana material. Ingekuwa tuko sehemu ambayo material yanapatikana, sisi ni mafundi wa kutengeneza, hatuombi, tunajua kutengeneza. Ambaye ni mpwa 30 chini. Lakini sasa mahali ambayo tuko hatuna material. Wangetuacha tu kwa sababu hatuna material. Ila nimeona, niwape taarifa, nimeona mmoja wa maeneo ninayeishi amerudi juzi, nilikutana naye akaniambia nimetumiwa picha zako nyingi sana, klipu zako nyingi. Nikamwambia ungekutumia yote hiyo simu yako ingekuwa na picha nyingine. Asema ndugu yangu, kuwa makini, mimi niko pamoja na wewe. Nikamwambia uwe pamoja na mimi, usiwe pamoja na mimi, mimi niko mbele kwa mbele. Ni mtu ananifahamu, ni mwenyekiti wa serikali za mtaa, amesimama kwa uaminifu, anasema mimi bana siisapoti japokuwa nipo. Sasa niwaambie kitu, lazima tupambane, tujue tunatengeneza kitu kitakacholeta taharuki. Bodaboda waliandamana kwa ajili ya wapi? Ya kunyimwa kuingia Kariakoo. Tungepata taarifa mapema, tungedili, tungekaa hapo hapo. Wanasema hakuna kutembea grupu grupu wakati wa Idi. Hiyo hawajatukwepa bado. Na siku ya dabi ya Kariakoo watatukwepea wapi? Maana lazima watu waingie kule. Tutengeneze mabango yenye picha ya wale waliouawa, yenye picha ya wale waliopotea, yenye picha ya wale ambao wana kesi ya uhaini mahakamani. Tubandike nchi nzima. Bango ni sehemu moja ya taharuki moja nzuri sana, kwa sababu kila ukipita hii hapa, kila ukipita hii hapa, kila ukipita hii hapa, itawapa motisha watu wa kimataifa kuingilia kati. Itawapa motisha wale walioko nje kuwaambia serikali za nchi wanayekaa kwamba wasitoe msaada Tanzania. Nimemwona jana wakati anapokea, juzi wakati anapokea ile nani, ile tume yake ya uongo na kweli. Maana anasema ni ya uongo. Anasema kwamba sasa hivi kutembeza bakuli kule hamna kitu. Baada hajasema bado. Sasa hivi tukinyanyuka. Sasa hivi tukinyanyuka na kuambia kila kitu, yani utashangaa walimu hawana mishahara, sijui nani watatoka kuandamana. Kuna siku niliwaambia ukweli, nikamwambia itatokea mwezi ambao walimu hawatakuwa na mishahara wala halmashauri yote hakuna mishahara. Nitawapa picha. Hela zote zimetumika kuwaua Watanganyika. Benki ikawa haina hela. Wamechukua hazina iliyoko wameuza. Wakijua kwamba wao watatoroka nchi hii kuikimbilia Dubai. Kwa Waarabu ndio wanatwangana na wao. Wanaisofu masuala ya nchi yao. Wao uende ukachukue nini? Wametangaza kuna corona Tanzania. Mzungu gani anayekuja kutoa misaada huku? Sasa niwaambie mahali za kudili nao.
Mnaona hao Wachina? Hao Wachina na Waarabu. Tukishamaliza kuandika nani mabango yetu tukasambaza, tuanze kudili na Wachina. Wageni wote walioko ndani ya Tanganyika waondoke, tubaki wenyewe. Wote waondoke. Yaani awe Mchina, Mwarabu, sijui Muhindi, kwenda kwenu, tubaki wenyewe. Tukibaki wenyewe ndio, yani ndio tutasimama vizuri. Maana ya kwamba tutakapoanzia hiyo taharuki, walioko nje kule tutawapa maagizo, waambieni serikali za nchi mnazokaa wawaite watu wao, kwa sababu tuna jambo letu na hatutaki kukosana na nchi za kimataifa. Kwa hiyo tunaanza na hawa Wachina na Wahindi. Kwanza hawa Wachina naye sambaza makorokoro ya kuwafanyisha vijana wetu wacheze kamari wasifanye kazi. Hao ni kudili nao, hakuna kuwaacha. Wachina ndio anayepata tenda ya barabara kujenga, angali tuna mainjinia humu ndani hawana kazi. Lazima tujue namna ya kudili na hawa watu wa nje, waondoke kwanza, watupishe. Tukishamaliza kuikomboa nchi, watakuja Tanganyika kwa utaratibu fulani tutakayeweka.
Hivi ndio tayari.
Watakuja kwa utaratibu ambayo tutakayoweka. Aisee, naomba uzime mic. Watakuja kwa utaratibu tutakayeweka sisi, lakini TFF ni muhimili sasa hivi inayejitegemea, kwa sababu muhimili huu unatokana na wananchi. Muhimili wa TFF inatokana na wananchi. Sasa sisi ni muhimili ambaye inawatetea wananchi, kwa sababu hatuna bunge, hatuna polisi, hatuna jeshi, hatuna serikali, hatuna mtu yoyote anayetutetea. Lazima tutoke wenyewe. Asanteni sana. Mungu wa mbinguni awabariki.
Kaka, umepiga kwenye msono kabisa.
Jamani, ngoja na mimi niongee kidogo, japokuwa nimeingilia hapo katikati.
Naomba huyu akimaliza, jamani, huyu alokuwa anaongea ni nani tafadhali? Nilikuwa anaongea mimi niko huku. Ni Tunu.
Na huyu nani ameongea vizuri sana.
Emi,
Tunu, naomba usitoke hapo, naomba usitoke ili akimaliza huyu anayeomba kuongea niongee kitu.
Emi, nimekuwa nikikufuatilia sana kwenye akaunti yako, japokuwa sasa hivi nimebadili simu, lakini mimi na TFF niko pamoja na nyinyi, ninawaunga mkono kwa sababu mimi mwenyewe ninaelewa kilichokuja kutokea Oktoba 29.
Nipo, nipo.
Mimi mwenyewe alimanusura niuawe. Mimi niko pamoja na nyinyi kama TFF na nawaunga mkono. Tuko tayari kupigania hii nchi. Hii nchi sio ya wezi, hii nchi ni ya kwetu sisi, wala sio ya Samia na Abduli. Jamani, mimi kama TFF nawaomba na mimi mniunge mkono, niko pamoja na nyinyi. Waini tuko wengi.
TFF mbele kwa mbele.
Yaani TFF ni injili.
Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, unajua nini?
Naam.
Tukijitahidi kupigana kama tulivyopigana ile tarehe 29 Mo 29, unajua tunaweza tukarudisha uhai na uaminifu kwa wananchi, wakaamini kwamba bado tuna nguvu.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Unaona, unajua mimi nilipenda ile kitu choma choma, kila kitu cha mtu yoyote anayosapoti serikali choma choma, wasanii, unajua wenyewe walitetemeka wakakimbia nje ya nchi. Kwa nini tusirudishe ile pale eh? Ile sisi ndo tunayoitaka jamani. Haribu haribu kila kitu. Unajua kuharibu sio lazima tuwe na maandamano. Vikundi vya watu wachache tu vinaweza kufanya watu wakafanya taharuki za ajabu. Yaani mtaani kwangu kuna ofisi ya CCM, kuna nyumba ya mtu no, au kuna let's say like kuna biashara ya mtu wa CCM, kuna biashara ya mtu wa serikalini. Choma, unguza kila kitu. Yani kesho akiamka anakuta empty pale. Kwa hiyo vitu vingine tukifanya kama hivyo, kama ilivyotokea Mo ile 20, 29, 29, unajua tunaweza kufika mbali, tunaweza kurudisha uaminifu kwa wananchi kwamba tuko serious, TFF iko serious na tunahitaji ukombozi wa nchi yetu.
King, naomba hebu nijibu kwanza, tumpokee huyu jamaa ambaye alikuja na naomba awe pamoja na sisi. Tunakupokea sana, uwe pamoja na sisi kwa sababu tunaelezea haki ya nchi, tunatafuta haki ya Tanganyika. Sisi ni jopo la watu wanayetafuta umoja ya vijana wa Tanganyika, kesho ya watoto wetu ndio tunaitafuta, sio mimi, sio wewe, sio nani. Tunatafuta kesho ya kizazi kinachokuja.
Kwa hiyo karibu sana, tunakupenda pia. Ingia kwenye join pamoja nasi. Big up.
Thank you bro. Unajua mi nilikuwepo, lakini waga nilikuwaga sio mtu wa kupanda sana. Mi ni mtu wa kusikiliza. Mi waga nasikiliza pointi za watu wanaoongelea haki, maana mi mwenyewe ni mpenda haki. So end of the day nimeona wengine wanarudi nyuma, wengine wana give up. Nikasema sasa kama nyie mna give up, ngoja mi ni join na mi niongee na mi nitetee taifa langu na mi nipaze sauti, maana nikinyamaza nani ataweza kulisaidia taifa nani ataweza kulikomboa taifa letu? Inabidi tuongee wote jamani, inabidi tusimame na tufanye kweli, tusiishie kuongea tu, tufanye na vitendo, tufanye na vitendo kwelikweli. Unapoweza wewe mwenyewe kusimama ukafight, pigana, simama, tujiunge wote, tuwe na nguvu na neno moja kwamba tunahitaji nini, tunahitaji tuanzie wapi. Tukiwa na neno moja kwamba tunaanzia hapa, inabidi tufanye kweli jamani. Mi huwa nawahimiza watu tusiogope, tuache uoga ndugu zetu wa Tanzania, tuache uoga. Sisi wote tunataka kuikomboa Tanganyika yetu, so tukiwa waoga, tukisema tuweke uoga mbele, tuishatiwa uoga na tunaogopa, hatutoweza kuikomboa, tutaishia kuwa watumwa yani ni watumwa wa watu weusi wenzetu, wakoloni weusi. Hatuwezi kuwa watumwa wa wakoloni weusi afu wenzetu. Kikundi cha wauni wachache kitufanya tuishi maisha magumu ambayo hatukuyatarajia kwenye nchi yetu. Hapana ndugu zangu, tusikubali. Tusimameni, tupambanie taifa letu, tulikomboe taifa letu, tulirudishe katika mstari ambao tunaotaka wenyewe. Hii tunapambania kwa ajili ya watoto wetu kesho, sio sisi. Mwingine sisi tushafika miaka 30, so kuna watoto wetu wanakuja huko miaka 30 mbele. Ukifika miaka 60 inabidi aendeshe, achukue upambanaji wako, apambane kama wewe baba ulivyokuwa unapambana. Sasa usipomuonyesha leo, usipomtengenezea njia leo, hata yeye mwenyewe atakuwa bumunda, atakuwa mtumwa wa watumwa wa watoto ambao atakuwa mtumwa wa watoto ambao wapo kwenye madaraka, waliojipa madaraka sasa hivi ndio watoto wao, ndio watakuwa wanatumikisha watoto wao, watoto wako. So usiposimama sasa hivi kuwapambania watoto wako, kizazi kijacho, nani atasimama kupambana? So ndugu zetu, hapa inabidi sisi tuwaonyeshe kwamba bado tupo. Inabidi wasipumzike, kila siku wawe wanajiuliza hawa wanatafuta njia ya kutudhibiti. Yaani sisi tuwe kama majambazi, sisi tuwe kila siku tunaanzisha hiki, tunachoma huku, tunaenda huku, tunachoma, tunaharibu vitu vya serikali, vitu vyao vyote viharibike, mashirika yao wanaowaleta wawekezaji, haribu haribu kila kitu. Hivyo tunaweza kulikomboa taifa letu, na hata siku sasa tukisema tunaanza tunaandamana, tunaweza kuandamana wote na tukalikomboa taifa letu. Otherwise guys, keep fighting, twendeni, tutashinda.
Ya, asante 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 sana. Naona kabisa tunaenda vizuri kabisa. Watu wanatufuatilia mno. Yaani tungekuwa tublokia account zetu. Maana tayari tumefika 115 na ni account yangu mpya tu. Unajua nimeanza ikiwa na watu 20. Lakini kupost tu TFF watu wamefollow kweli kweli na sijatafuta followers popote pale. Inaonyesha kwamba watu wana imani na TFF. Hiyo inaonyesha kwamba watu wanatuamini. Sisi ni watu wa haki. Mimi kama Trump ni mtu ambaye nimesimamia haki. Kwa hivyo cha kwanza dada Light, dada samahani ulisikia katika jina samahani dadangu. Dada Uhuru my dear na God above na kina Chununu hapa, mama vi wote hapa. Hao watu walichoomba hiyo 100,000 wapewa kwa ajili ya taharuki hizo siku mbili tatu ya vipeperushi, tutafute majina, tuone tupo wapi. Mbona simuoni God above hapa? Yuko wapi? Ama akaunti yangu imeripotiwa. Ameshuka? Uhuru God above ako wapi? Anaweza kuwa hata mimi mwenyewe nimeripotiwa akaunti yangu.
Na, naona ameshuka.
Unanisikia?
No, sijui nini kimetokea.
Tunakusikia, tunakusikia vizuri, tunakusikia.
Nakusikia.
Aha. Sasa cha kwanza tutafute hiyo 100,000, itafute huyu jamaa apewe. So mimi hata isipite kwa mikono, sitaki ipite kwa mikono yangu. Mimi ni msemaji wa TFF. Mimi TFF ni wengi, kina Tunu hapo ni wengi. Mimi ni msemaji. Mimi kazi yangu ni kusema. Mimi kazi yangu jamaa ni msemaji. Yaani nataka tu kujisafisha, sitaki. Yaani Mtu anapewa, kazi inaendelea pale ground. Na hiyo hela kwanza mimi nimeshukuru sana. Ni watu waliopo ground wa Mara ni wapambana, kwa sababu mtu ambaye kuna tamaa angesema kwamba mimi mnipe milioni 5, lakini alichosoma alichoomba tu ni 100,000, na mimi nimemuombia hela, mimi nimemtamkia hela ya kukodisha pikipiki. Hajaomba kwamba hela ya familia, sijui mwanamke afanye nini, watoto. Of course ni kitu hatari, kwa sababu ni kitu cha kujitolea kufa. Na sisi kama watu wa Mara tunasemaga hivi, nimezaliwa mara moja nitakufa mara moja. Kama jana nimesema, nimetoa ujumbe mmoja kwamba Wamasai kama watu kama Masai, Wamasai sio watu waoga, lakini wamekandamizwa na viongozi wa Kimasai. Wale ndio wamewakandamiza, na ndio maana tunataka tutoe upumbavu au viongozi wasionyanyaswa wa Masai. Tunataka tupambane Tanganyika yetu yote, Tanganyika yote inatuhusu, kwa sababu iwe Masai, iwe Ngorongoro, iwe Singida, iwe wapi, iwe Dodoma, yote ni mali yetu, inatuhusu sisi wa Tanganyika. Iwe mgodi wa Nyamongo unawahusu wa Tanganyika wote, kwa sababu unawasaidia wa Tanganyika. Iwe mbuga za wanyama za Serengeti zinawahusu wa Tanganyika wote. Kwa hivyo ni haki kila mmoja kuipambania Tanganyika yake. TFF wote sasa hapa ni Freedom Fighters. Hakuna mtu ambaye sio mimi ni Freedom Fighters. Kwa hivyo tunataka tuhakikisha kwamba tumerudisha kilicho cha kwetu, haki zetu tumezirudisha. Ndio lengo letu kubwa. Kwa hivyo hapa tukaanza hapa lazima hili tumike, na mimi of course watu wameshapatikana. Sasa sijajua mtatumia visababu gani, viswahili vipi, watu wameshapatikana ground. Sasa na nyinyi wenyewe mferishe watu wa diaspora. Mimi najua sina hela. Mimi ni kutamka. Na ninayofanya ni makubwa zaidi, kwa sababu kutamka jamani, kwani kujitolea pia mimi nimejitolea kufa. Hilo mlijua kabisa, mimi nimejitolea kufa. So kuongea tu, unafikiri mimi ninapokuwa nimetoa ile tamko gani ikaaga wapi? Kwa hivyo lazima tutafakari. Kwa watu tutafute kila njia. Kila njia. Hawa watu wasikae kwa amani. Wasikae na amani hata kidogo. Why you kwa nini wanalala vizuri? Wanakaaje vizuri? Wanaishije vizuri? So mimi ombi langu ni moja, watu wameshapatikana. Na mimi pia kaka, na mimi kaka Tunu hapo namwamini huyo kaka wa Arusha, namwamini pia. Tuna watu hapo wanaweza fanya kazi. Sisi ndio tunadelay mambo, madiaspora ndio mnadelay mambo. Na hili lisharudia zamani. Tutakuwa tunaongea jamani, tutakuwa tunaongea wewe, tutakuwa tunaongea kili. Tujaribu basi hata kwa watu wachache waliojitokeza kwamba wapo ground na mmewaona, mmewasikia. Hebu naomba umewasikia wenyewe wakiongea, tu wajaribu basi. Mimi naamini hawezi kuwa ni waongo, maana mtu mwenye ako na tamaa yale utamsikia tu. Mimi nimsikilize, nika jamaa hawa tunapambanaje kwa kweli. Mwenye hajachangia mwingine, hebu nimkabisha Mama V aweze kuchangia. Tushare live, unaona tupo wengi sasa hivi. Na ingekuwa tujablokiza account zetu ingekuwa na watu wengi sana. Na uone kama watu sasa hivi wanatuamini mambo hayajaanza kufanyika, na maana tu mambo yakifanyika, wakati wanaendelea kuongea pia niwaambie hapa wale ambao mjui ninapatikana, nipo Instagram pale. Andika Trump adui wa Samia, utanipata pale Instagram. Sasa hapa naweza blockiwa, hii itashushwa hapa. Inaweza pigwa permanent na ukanikosa. Maana watu wanasema kama Trump upo, tuzani umekamatwa kwenye comment section. Tuzani umeshakamatwa jamani. Pole. Yani watu wengine wanasema kwamba umekufa kweli. Upo, tuzani umekufa. Sasa kwa kupotea. Sasa nipo pale Instagram. Trump adui wa Samia. Endelea, mwingine anaweza kuchangia. Trump adui wa Samia. Mwingine Mama V karibu. Mama V karibu. Dorcas. Dorcas. Mama V. Karibu Mama V, alafu Dorcas atachangia. Karibu Mama V. Vita ni vita.
Tuko pamoja kamanda. Nalo lisema upo sahihi kabisa. Hii harakati ni ya kwetu sote, nchi ni ya kwetu. Tunatakiwa tupambane kwa hali, kwa udi na uvumba, tuikomboe nchi yetu. Hakuna wa kuikomboa zaidi ya sisi. Kila mmoja ana wajibu wa kupambania nchi ya hii nchi. Nchi ni ya kwetu, nchi sio ya Samia na Abduli peke yake. Tukinyamaza tutaonewa, tutaendelea kukanyagiwa. Imetosha, ifike wakati tuseme imetosha sasa. Tupambane kama kila mtu ajitambue kwamba nchi ni ya kwake na ni wajibu wa kila mmoja kusimamia Tanganyika. Tanganyika ni ya kwetu. Tupigane, tuchague kufa ama kuikomboa Tanzania, ni lazima tutashinda. Na tusikate tamaa, ushindi uko karibu, tuko karibu kushinda, tusikate tamaa. Maana huyu Samia anatuona sisi ni wajinga, ameshatuona sisi hatuna akili, yani ametuona sisi yani hatuna haki kwenye nchi yetu. Kwa hiyo yangu ni hayo tu.
Mwingine aendelee.
Asante sana Mama V. Asante sana kwa umejitahidi japo una watoto hapo ndio, lakini umejitahidi kwa sababu umefikisha ujumbe. Yaani kwa hizo dakika tunahitajiana wote. Yaani hapa ni seriousness. Chinja chinja, diwani, mwenyekiti, yaani hamna kubembeleza, ni pita pita. Tunakuja kama maninja. Yes. Doricas karibu sana. Doricas karibu. Alafu Chununu naona nataka
Kabla hajaongea Dorcas, naomba niongee kidogo.
haya, sawa Chununu.
Naomba, nilikuwa nataka niongee kidogo. Naomba ni watu walioko hapa chini. Naona watu wengi wanalalamika, oh, sijui msichome miundombinu, sijui mta nini. Yaani hakuna vita ambayo haiwezi kuharibu maisha ya watu. Yaani vita yoyote, yaani hata kama sio miundombinu kuchomwa, lakini yaani vita yoyote lazima tu kutakuwa na uharibifu wa mali, kutakuwa na uharibifu wa vitu na maisha ya watu lazima yatabadilika. Kwa hiyo katika ukombozi wa nchi usichague silaha ya kumpiga adui yako. Ina maana adui unataka umpige kila kona, uhakikishe umemvunjavunja miguu, umemvunjavunja kila mahali ili akose nguvu. Lakini endapo utakuja utachagua kwamba eti sehemu ya kumpiga adui, useme adui ngoja nimpige huku upande huu nimwache, hiyo sidhani nao kama imekaa sawa. Kwa hiyo adui lazima asambaziwe upendo sehemu zote, lazima asambazwe, yani lazima apigwe kila kona. Swala la kusema kwamba oh, sijui miundombinu iacheni, sijui hichi hapa acheni, fanyeni hichi hapa, hapana, hicho kitu hakipo. Lazima adui ashambuliwe kila mahali ili kusudi umpate vizuri. Masuala ya kusema umpige ubavu huu, mbavu huu, mwache unafanya kazi, sidhani kama ni sawa. Lazima upige, yani ubavu huu upige na ubavu huu, uhakikishe kwamba umemkamata katikati. Swala la mtu anajua kusema hapa, oh, msije mkachoma miundombinu, sijui msije mkafanya hivi mkafanya hivi. Kwa staili hiyo hatuwezi kumtoa Samia hawezi kutoka madarakani. Tukiwa tunachagua sehemu pa kumpiga, hatuwezi tukamtoa madarakani. Kwa hiyo adui unampiga popote pale, popote pale. Na ndio maana unaonaga hawa akina Mafuele, wakina nani wakikukamata wanakupiga popote ambapo wanajua wewe utapata maumivu. Pale ambapo wanajua huyu tukimgusa anapata maumivu na atasema moja mbili tatu, ndio maana unakuta anakupiga, anakuwa anakupiga hapo. Kwa hiyo ina maana masuala ya kusema unachagua sehemu adui sehemu ya kumpiga, hayo mambo kwa kweli hayapo. Hatutaweza kukomboa nchi kwa staili hii, yaani kwa staili ya kusema kwamba tuchague kila kona. Watanzania tunataka tujifunze kitu jamani, bila kumshambulia adui kila mahali, hata kama sijui sehemu unaofanya kazi ni sehemu ya sisi, haiwezi kukomboka. Tukikukomboka, tukichagua pa kumpiga nchi hatuwezi kuikomboa, kwa sababu mtu atakuwa anawaza oh, mimi nimepata sijui. Ndio maana leo tunasema hivi, mtu anajua kabisa tukipanga maandamano tutoke, watu hamtoki. Aya, tunapanga njia ya maandamano basi bila kuchoma miundombinu, hamtaki kutoka. Tukianza kufanya mambo ya kusema tufanye ambushi ya kuanza kufanya kuchoma miundombinu, kuchoma kila kitu cha CCM, tukijua mwenyekiti sijui polisi tunapita na pumbu zake. Yaani tukianza kufanya hivyo, mnakuja kujifanya oh, jamani, mbona sasa tukipanga maandamano ambayo kabisa maandamano ya kutoka barabarani, mbona watu hawatoki? Mnafanya kazi ya kununua karoti, ya kununua minyanya na kujaza kwenye friji. Kwa hiyo hatua, yani sasa hivi hatua ambayo tumefikia, acheni watu wafanye ambush. Kama umefikiwa kwenye ofisi yako, yani unafanya kazi ofisi ya CCM umefikiwa, tuliza mshono. Tuliza mshono kwa sababu tunapopangaga maandamano waga hutaki kutoka, unanunua nyanya, unanunua karoti, unaenda kujifungia ndani. Maana kile kibanda ambacho cha CCM ambacho umeajiriwa wewe kinakupa kiburi mpaka tunapopanga maandamano utoki. Una kazi ya kununua minyanya, una kazi ya kununua mikaroti, unajaza ndani. Sasa kwa sasa hivi tuliza mshono, tunakuja. Yani utafikiwa, ni swala la muda tu, kila mtu atafikiwa kwa wakati wake. Kila mtu lazima afikiwe. Ina maana lazima tupitie kila Mtanzania, kwa sababu kila Mtanzania lazima apitie maumivu makali ili kusudi ajue kwamba tunaposema serikali inataka itoke madarakani, inapaswa kweli tupambane kwa nguvu tuitoe madarakani. Yaani hakuna vita itakuja tu kwamba maisha ya Tanzania yatabakia, yani yatabaki hivyo hivyo. Lazima maisha ya Tanzania yabadilike. Hata kama tutachoma miundombinu, hata kama tuta nini, lakini vita ikitokea Tanzania, lazima maisha ya Tanzania wote yabadilike, hayawezi kubaki pale pale. Kwa hiyo masuala ya mtu anakuja hapa kusema eti oh, hichi hapa fanyeni, hichi hapa msifanye, sijui nini nini, tulizeni, tulizeni mshono. Kwa sababu tunapopanga maandamano watu hamtaki kutoka. Kwa hiyo sasa hivi maamuzi tuliofikia wa Tanzania ni maamuzi ambayo ni magumu. Kwa hiyo sasa inabidi tuende na maamuzi yao ili kusudi wote tuongee lugha moja. Yaani kama ni Kiswahili, yani tuongee Kiswahili, yani kile ambacho ni fasaha kwa wote. So mwingine sisi tunaongea Kiswahili, nyinyi wengine mnaongea Kiingereza huko mnaongea Kifaransa, mnaongea kinini. Sasa tunataka tufanye mambo ambayo yatawafanya Watanzania wote tutaongea lugha moja. Tutaongea Kiswahili ambacho kimenyooka na ni Kiswahili fasaha.
Rosi, mbona upigi makofi?
Dada, umeongea vizuri.
Hosti, mbona upigi makofi?
Leo nilikuwa na hasira, leo nilikuwa na hasira.
Ah, wewe usina wewe, wewe usina wewe, usina wewe, nitashuka na wewe. Upige makofi mtu apate hamasa ya kuendelea kuongea, unasema una hasira. Kila mtu ana hasira, ama nikushukie. Ui, nipige ukunga.
Yani
Ui, nipigie makofi.
Usipige.
Hiyo mimi ndo niliyoongea nikasema
Ah,
Usipige
nikaunga
nipigie makofi.
Naomba niruhusu kidogo nimjibu
mkono nikasema lazima tuende
Ui, nasema Trump nipigie makofi.
huyo Ema.
Piga makofi.
Huyo anayejiita Ema 2026 huyo.
Ui, nipigie makofi.
Huyo
Ui, ui.
Sawa.
anayejiita Ema 2026 huyo. Huyo anayetukana hapa anasema tunaombea vita. Mwambie kama yeye mama yake yupo salama na mke wake na watoto wake, ni yeye. Vita ilishatokea na vita ilishatangazwa. Tunasubiria tu kuondoka kwenye uwanja. Sasa nataka kujua nini?
Kwa hiyo hosti makofi hayo hamna au?
Hao
Ndio natafuta.
ndo wenye mali zao za serikali, hao ndo tunaowatafuta, hao ndo takiwa tukawachomee chomee vitu vyao.
Labda Ngoja mniambie kitu kimoja.
Nimpigie ukunga huyo hosti hapa jamani, nimpigie ukunga.
Inakuja,
Osi apige makofi.
ndio inakuja hiyo, ndio najaribu ndio inakuja, naifungulia.
Osi piga makofi.
Yaani wanaendaje kwenye, oh, imekuja.
Yeah, okay.
Wow. Hapa sasa kikao, hapo ndio kikao imekaa sawa.
Hapo sawa.
Sasa Osi nani Chununu?
Hapo kikao kimekaa sawa. Ongeza ya mwisho.
Chununu.
Ongeza ya mwisho. Ongeza ya mwisho. Ewa.
Dada Chununu, na umeongea point.
Sasa naomba niwaambie kitu.
Safi sana.
Kuna mtu mmoja nilisoma message yake hapa chini, ameongea pumba, anasema kwamba nyie ndio mnachochea nani vita.
Trump, kaka Trump,
Lakini ngoja niseme hivi, tusipofanya reaction hakuna kitu kitakachotokea.
kaka Trump, hebu nipe umoderator, nipe umoderator.
Ah, sawa. Sawa.
CCM wanakuja kwa kasi sana hapa. CCM nyie ndo wenye vibanda. Hebu kunyweni maji mtulie, mshushe pressure. Yani shushe, yani kunywa maji, shusha pressure, kaa chini.
Wakae pembeni.
Kunywa maji, shusha pressure, ndo kwanza kazi imeanza.
Wakae pembeni.
Masala wakija hapo kuanza kutoa mitusi, kutoa nini, mtafikiwa.
Watupishe.
Ni swala la muda tu. Msije kuja kujifanya mnatia huruma kukomenti komenti usenge hapa chini. Ni swala la muda tu, mtafikiwa. Yaani sasa hivi masuala ya kutia huruma hatutaki.
Tayari imekuja.
Watanzania masuala ya kutiana hii swala la Watanzania kuanza kuoneana huruma kwamba jamani msifanye kitu fulani pale, Watanzania wenzenu wameajiriwa, watakosa ajira, sijui imefanya imepanda imeshuka, ndicho kinawapa watu kiburi. Ndicho kinawapa watu kiburi. Tukisema tunapanga maandamano, watu wanakaza kwenda kujifungia ndani, kununua minyanya, mikaroti, minini. Sasa hivi yani tutawafikia. Ni swala la muda tu. Yaani ni swala la muda. CCM mnapokuja hapa mje taratibu. Yaani ukija hapa chini punguza hasira, kunywa maji, shusha pressure, tap tap, utume makopa kopa, dawa ikuingie. Kwa sababu sisi tunaposema kwamba jamani Watanzania tutokeni tukomboe nchi, tulipofikia kwamba sio sehemu nzuri. Nyie mnakuja kwa hapa kusema hamnaga kitu kingine zaidi ya kumanyoko nyoko nyoko nyoko. Yaani hakuna, hamnaga, yani akili haiwezi ikafikiria vitu vingine zaidi ya matusi. Yaani zaidi ya matusi, yaani hamna kitu kingine, hamna uwezo wa kujibu hoja. Mnakuja hapa mnatoa matusi, mnafanya nini? Kwa hiyo swala la muda mtafikiwa. Yaani kwanza yani nyie mnaofanya kazi kwenye ofisi za CCM, hoteli za CCM, mtafikiwa. Lazima mfikiwe. Ni swala la muda tu. Kwa hiyo mnywe maji, mshushe pressure. Yaani kunywa maji, yani mnywe na Brufen. Kunywa na Brufen kabisa, yani ukae chini utulie. Ndo kwanza kazi inaanza. Kwa hiyo jamani wa Tanzania, tunaposema tutoke tukomboe nchi, tusifanye masiara, tulikofikia ni kubaya. Mimi nimesema juzi Watanzania tungekuwa tuna swala la umoja, jamani tungekuwa tumekomboa nchi. Samia anaposema kwamba uchumi wake umeshuka, ina maana hivi kwamba uchumi umeshuka, hana hela. Watanzania tutakuwa tuwe na kitu kimoja, tugome hata kulipa kodi ili kusudi adidimie vizuri. Yaani tukisema Watanzania wote kodi hatulipi. Hatulipi kwa wiki nzima. Wakija kutusumbua tunafunga maduka, yani hakuna biashara itakayofanyika Tanzania. Ni kimya. Hivi mnafikiri Samia ataacha kuanguka hapo madarakani? Lakini Watanzania hatuna umoja. Hatuna umoja kabisa. Tuna kazi tu ya na mimi ninashangaa watu wanakuja hapa eti mnatoka lini? Kwa hiyo sisi ndo mnatutoa kafara. Sisi ndo mbuzi wa kafara. Kwamba mtu anakuja na kuambia eti oh, nyie mnaongea kila siku mbona hamtoki? Wewe kwani una jukumu la kukomboa hiyo Tanganyika yako? Wewe unaishi wapi? Unaishi Zambia, unaishi Uganda huko? Unapokuja kuwaambia watu kwamba eti mbona mnaongea tu nyie hamtoki? Wewe mbona hujatoka tukuone? Mbona mtu hutoki tukuone? Oh, mnaongea kila siku, hamfanyi kitu chochote, sijui ni nini. Wewe mbona hujafanya tukakuona? Eh? Mbona hujafanya tukakuona? Kwa hiyo masuala ya kuja hapa kuja kuanza kulalamikia watu eti kwamba kuanza kuuliza nyie mnatoka lini? Haya maandamano eti tunasubiria nyie mtoke na sisi ndo tutoke.
Ah, motherfucker. Yaani mnasubiria watu watoke, alafu ndo watu wengine watoke. Kwani nyinyi mnasubiri nini Msonza kutoka na wengine ndo watoke? Eti tunawasubiri nyinyi tu. Kwa hiyo sisi ndo mbuzi wa kafara. Eh? Sisi ndo mbuzi wa kafara? Hebu achieni hizo bwana. Tuna yani kuikomboa Tanganyika ni jukumu la Tanganyika wote, sio swala la Kakatamu, sio swala la Gudiababu wala Uhuru. Ni swala la Watanzania wote katika tunavyotaka kwenda kukomboa nchi. Masuala ya kuja mtu anakuja kusema kwamba eti oh, hujatoka wewe hapo unapiga bla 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 kila siku, mwana sijui ufanye vitendo. Hivi nyinyi hebu jamani, hebu tu wow, basi mimi nasema hivi, tusubirini Watanzania wote tuje tutie vidole vya matako wote. Wote, kila Mtanzania apigwe kidole cha matako, kila Mtanzania apigwe kidole cha matako ndo aseme kwamba yes, kweli serikali ya Samia sio nzuri. Serikali ya Samia inapaswa kutoka madarakani. Eh? Tusubiri hivyo. Labda ndo tunaweza tukaelewa kwamba serikali ya Samia yani inapaswa kutoka madarakani. Kila siku watu wanapotea, watu wanafirwa, watu wanabakwa. Mtu yani mjiulize, mtu akienda huko akirudi kimya, wanakuwa wameshamfira, wamemfanyia vitendo vya kifuska, wamemchukua na video, wamemfanyia kila kitu. Akija huku anaogopa kuongea kwa sababu alishaambiwa kwamba ukiongea tu wewe video zako za kukufira tunazitoa. Mimi kweli nikitokea nimekamatwa nimefirwa, mimi nitasema nimefirwa. Lazima niseme nimefirwa ili kusudi Watanzania wajue uhalisia wa nchi. Masuala ya mtu anatoka huko alikotoka alafu anakuja anaogopa kusema au anaogopa kuendelea kutetea nchi kwa sababu eti amefanyia vitendo vya kiovu. Umefanyia vitendo vya kiovu, kuwa jasiri, sema, sio jambo la ajabu. Mimi nikifirwa, nimekamatwa na polisi na mafuele, nimefirwa, mimi nikitoka ili Tanzania ijue kwamba kweli vitendo vinavyofanyika ni vya kifuska na hii serikali haifai kuwa madarakani. Nitasema jamani, mimi nilifirwa na wamenichukua video. Hata mkiona video zangu Telegram msishangae. Yale ni matako yangu, ule ni uchi wangu. Kwa hiyo msishangae, mimi nilifirwa na serikali ya Samia. Mtu unakuwa unaogopa kwamba eti oh, umetoka huko umekuja eti jamani, nimekuja nikae pembeni, ni sijui nimefanya vitu vya ajabu. Sema mimi nimefirwa. Mimi nitasema kabisa kweli, mimi mtu akiona mimi video zangu zimeonekana huko Telegram, zimeonekana pia. Mimi nitasema jamani, yale ni matako yangu. Yale ni matako yangu na ule ni mkundu wangu. Kwa hiyo msishangae. Msishangae kuona vitu kama vile. Ili hivi endapo tutaficha kwamba mtu ataficha kwamba serikali ya Samia inafanya vitendo vya kiovu, endapo kila mtu anapochukuliwa anapelekwa aidha sijui ni polisi, alafu anafanyia vitendo vya kifuska, akija huko anakaa kimya, saa ngapi Tanzania tutagundua kwamba serikali ya Samia inafanya vitendo vya kifuska? Ukifirwa sema nimefirwa, ukibakwa sema nimebakwa. Yaani ukifanyia kitendo chochote cha kiovu, unapotoka uraiani, waonyeshe Watanzania wenzako kwamba serikali ya Samia iko hivi. Onyesha serikali ya Samia kwamba iko hivi, kwamba kweli hii serikali ya Samia inafira, inabaka, inafanya kila kitu. Ina maana ukitoka ukitoa ushuhuda, kila mtu anagundua kweli serikali haipaswi kuwa madarakani. Lakini ukitoka huku nje unajingatangata, sijui nini nini, sijui imepanda imeshuka. Wewe usiogope kwa sababu ni kitu ambacho kipo. Ni kitu ambacho kipo. Nani ambaye hajui maana kufirwa hii Tanzania nzima? Nani ambaye hajui? Nani ambaye hajui? Mi wallahi mimi siku nimekamatwa na kina Mafwele, mtu akiona mkundu wangu Telegram huko, akija akiulizwa mkundu ni wa nani, nasema huu mkundu ni wa Chununu, ni wa kwangu. Ni mkundu wangu, haya ni matako yangu, huu yani huu ni uchi wangu. Kwa hiyo mimi sitaona ajabu kuongelea hivyo kwa sababu ninataka niwaonyeshe kwamba Watanzania kwamba serikali ya Samia haipaswi kuwa, yani serikali ya Samia haipaswi kuwa madarakani, ndio inafanya vitendo vya kifuska kama hivi. Tena mimi nitafurahi kwa kweli wakitoa na ushahidi wa video. Yaani wakitoa na ushahidi wa video kwamba huu ndo mkundu wa Chununu, huu ndo uchi wa Chununu. I'm sorry. Samahani ni kweli jamani, ninaongea maneno ni mazito lakini mtanisamee. Sasa ina maana hakuna mtu ambaye asiyejua maana kufirwa Tanzania. Kila mtu anajua. Masuala ya kuficha ficha hakuna. Lini serikali ya Samia itagundulika kwamba inafanya mambo ya kiovu? Watanzania kwani tusubiri nini? Tusubiri kila mtu aje atoe vidole vya matako? Aya, tusubiri kila Mtanzania Mafwele amuingilie, amuingizie mdude wake ndo atasema yes. Hii serikali kweli, kweli alivyokuwa anaambia Muliro ni mbaya, Mafwele ni mbaya, kweli ameshaniweka sasa. Sasa hivi ni kweli nimeamini Mafwele ndo mbaya. Jamani Watanzania, kwani tusubiri hayo yote? Kwani tusubiri hayo yote? Kwa hiyo mkija hapa mje taratibu. Lazima mfikiwe huko mliko. Yaani sijui ni viwanda hivyo mnavyoenda kufanya kazi vinawapa kiburi shilingi 5,000, shilingi 10,000. Tukipanga maandamano mna kazi ya kununua mikaroti na minyanya mnaweka ndani, tunavifikia. Hivyo lazima tuvifikie. Yaani mkatae mkubali. Yaani swala sasa hivi swala la uoga wa Tanganyika mnatakiwa mweke pembeni. Swala la uoga wa Tanganyika tuweke pembeni. Yaani ili swala la kusema kila kitu tunahofia.
Rekodi hizo nondo, rekodi hizo nondo, rekodi hizo nondo.
Unajua watu tumeshawatengenezea hii serikali wanatuona kama matako yao.
Wanatuona kama matako yao.
Rekodi hizo nondo, rekodi, rekodi.
Ndio maana wanakuwa wanatuzoea kwamba wameshazoea kuongea, wameshazoea kufanya nini. Inatakiwa tufanye action kwamba wajue kwamba kweli wananchi wako serious na wamekasirika. Mkitaka kujua hii serikali inahofia Watanganyika na inahofia Watanzania, mbona kila mpaka Idi sasa hivi, leo sikukuu ya Idi, mimi nimejifungia ndani ya imagine, nipo ndani hapa ninaongea, nimeshindwa hata kutoka huko nje kwa sababu tumeambiwa eti hamna kukusanyika makundi makundi. Hii serikali tutakubaliana nao mpaka lini? Mwisho wa siku mtu mtakuja kuambiwa kwamba yani kutoka sehemu fulani mpaka sehemu fulani ni mwisho. Mtakuja kupangiwa nchi ni ya kwenu, lakini utaambiwa kutoka sehemu fulani mpaka sehemu fulani ndio mwisho wako, huko kwingine uruhusiwi kwenda. Na ukumbuke ni Tanzania yako, ni nchi yako.
Dada, acha nicheke nishiriki, acha nishare na nyie furaha nilionayo.
Kwa nini uwe na mipaka ya kuambia kwamba mpaka hapa mpaka hapa usinani? Mimi Mkuria, mimi sipendi kukatishwa nikiwa naongea bwana. Hebu nisubiri nimalize.
Acha nishare furaha nilionayo. Acha nishare furaha na wewe Chununu ili uende na naomba nishare furaha.
Subiri nimalize bwana.
Okay.
Amalize, mwacheni amalize, simkatishe.
Mkuria, mara nyingi wewe wenzako ukiongea unaogopa unawakatisha. Ngoja leo nikwambie ukweli. Wewe wenzako ukiwa upo kwenye mudu waga unawakatisha bwana. Mimi ngoja leo nikwambie ukweli. Mtu akiwa anaongea yupo kwenye mudi mwache amalize.
Naomba mtu akiongea tumwache amalize, kwa sababu watu wengine tuna rekodi hapa, kwa hiyo inakuwa ina disturb.
Yeah, hebu aache mtu bwana amalize. Sasa ona sasa naenda sasa hata nipoteze point. Eh? Aya, ngoja jamani niendelee. Kwa hiyo jamani wa Tanzania, ni jukumu la Tanzania wote kukomboa nchi. Watanganyika wote tunapaswa kukomboa nchi. Hakuna kutegeana kusema kwamba fulani anzisha, fulani anzisha. Kwa hiyo unataka kumfanya mwenzako ndo mbuzi wa kafara ama? Yaani ndo mbuzi wa Idi ya leo. Eh? Yaani wewe unamtoa mwenzio kafara. Haya mambo hatuyataki. Tunapaswa wote tutoke nje, tukomboe nchi. Wote tutoke. Yaani mimi nataka niwaambie kwamba ujasiri wa kwamba mimi kwa kweli sasa hivi, yani nataka niwasisitize Watanzania, jamani Watanzania, mtu akikamatwa na Mafwele, akikamatwa na Mulilo, akiwekwa aje aseme jamani mimi niliwekwa. Waliniweka. Kwa nini mtu ufiche? Kwa nini ufiche kwamba hujawekwa? Sema mimi niliwekwa. Watanzania wajue uhalisia wa serikali ya Samia. Wajue kwamba kweli serikali ya Samia inafanya ufuska. Hebu jamani Watanzania, hebu tuamkeni. Au CCM mnaokuja hapo mna comment ujinga, mtafikiwa tu. Ni swala la muda tu. Yaani wanasema trust the process. Ni swala la muda. Kila mtu atafikiwa kwa wakati wake. Lazima tupambane. Yaani hivyo viwanda vinavyowapa kiburi mnavyofanya kazi kwa hao sijui ni wa China, sijui kwa hao sijui ni wa nani. Nao wa China sijui hao wawekezaji, hao ndo tunataka tudili nao, wani tuwakandamize, tuwaumize, wakimbie, watuachie, watuache wa Tanzania kama Watanzania. Pengine tutakaa tutaongea lugha moja. Yeah, of course pengine hao wanaongea Kichina, sisi tunaongea Kiswahili. Mimi naona hatuelewani. Sasa inabidi tudili na hao wawekezaji ambao ni wa China, ambao ni Waarabu, ambao ni Wazungu, tuhakikishe wanaondoka katika nchi yetu ili kusudi tubaki Watanzania peke zetu, tuongee lugha moja ambayo tunaelewana sote. Yeah, of course. Mimi naona kwamba labda wanavyokaa wanavyoongea kwamba wanavyoongea na wazungu wanaona kwamba mimi naongea Kiingereza wale Watanzania wanaongea Kiswahili. Of course, sasa tunataka tubaki Watanzania peke zetu, Watanzania, ili tukiongea Kiswahili ambacho ni Kiswahili fasaha, kila Mtanzania anaelewa kwamba hii lugha inaongelewa ni Kiswahili. Yeah. Wao wawekezaji wote wanapaswa kusepa. Wanapaswa wasepe waende makwao. Yaani sasa hivi tutashughulika na vitu walivyoviwekeza Tanzania. Yaani mimi nasema hata kama mtu ameanza kutengeneza daraja, yani fulu tafrani fulu kashikashi, pita kanyaga kanyaga, vurugua vurugua, hakikisha kwamba unamtia hasara ya nguvu, hasara ya kwenda. Yaani akikaa atamani kurudi Tanzania, atamani kurudi kuja kuwekeza Tanzania, kwa sababu wanaowapa kiburi ni hawa wawekezaji, wanapata vishingi 200, vishingi 300. Ndio maana serikali inakuwa na kiburi. Serikali inapata kiburi. Serikali inapata kiburi kupitia wawekezaji. Sasa yani sasa hivi, yani mimi nashukuru Mungu, jinsi CCM wanavyozidi kutufanyia uovu na sisi ndo tunavyozidi kupata mbinu nyingi za kuwatoa madarakani. Jinsi wanavyozidi kutufanyia vitendo vya kifuska, yani jinsi wanavyozidi kujifanya kwamba wameshupaza shingo, ndo tunazidi kupata yani mbinu nyingi za kuwatoa madarakani. Sasa hivi tutadili na wawekezaji wanaokuja kuwekeza Tanzania na wale ambao wanaenda kutalii kule, wanataka kwenda kuwachukua Wamasai kuwatoa katika ardhi yao. Wamasai wapambane nao, ni mishale kwa kwenda mbele, mishale ya mikundu, mishale ya matako, kila mtu anarudi kwao, kila mtu arudi kwao. Yaani Wamasai hawataki kucheka na hao wanaojifanya kwamba wanataka eti wakarisi ardhi yao, iwe ni wazungu iwe ni Waarabu, tia mishale ya matako, tia mishale ya mikundu, kila mtu arudi kwao.
Yaani ukitia mishale ya matako watu wawili au mishale ya mikono watu wawili watatu, hawarudi tena kwenye ile ardhi kwenda kuwasumbua Masai. Hawarudi kwenda kuwasumbua Masai. Eh? Yaani sasa hivi I say mbona tunachukuliana poa? Tusifikie stage ya Watanzania tuchukuliwe poa. Inatakiwa tuamke. Yaani yale masuala ya wazazi wetu waliambiwa na Nyerere kwamba shida ni za kwenu na mtazikwa nazo, hilo swala hatutakiwi kukubaliana nalo. Hatutakiwi kukubaliana na hilo swala. Nyerere waliwakomaza bibi zetu, akina babu zetu, mama zetu kwamba hivi shida ni za kwenu na mtakufa nazo. Why sisi hapa tukubali? Kwa nini sisi hapa tukubali kufa na shida? Kwa nini na sisi tukubali kuambiwa shida tumezaliwa nazo na tufe nazo? Hatuwezi kukubali na sisi. Hatuwezi kubaliana hilo swala. Lazima kila Mtanzania ainuke, kila Mtanganyika ainuke. Na tukimaliza kukomboa nchi, tunafukuza Wazanzibari wote waende kwao. Wazanzibari kuanzia sasa hivi, funga virago kwenu. Kwenu, fukuza. Fukuza Wazanzibari. Hakuna huo muungano wa Wazanzibari na Watanganyika, hatuoni faida ya muungano wa Watanganyika na nani? Hatuoni. Tukikomboa nchi, Wazanzibari fukuza, kila mtu aende kwao. Watanganyika mmekaa Zanzibari, rudisheni makalio huku kwenu, na Wazanzibari waende kwao. Kila mtu anapaswa akae kwao. Hatuoni faida ya muungano. Faida ya muungano wa Zanzibari na Watanganyika hatuoni. Tukikomboa nchi, fukuza. Fukuza Wazanzibari, kila mtu aende makwao. Hapa mtu amna. Sasa hivi yani swala la kuficha kwamba kusema eti oh, msiweze kuongelea Wazanzibari, sijui imepanda imeshuka. Tukikomboa nchi Zanzibari, fukuza. Fukuza, kila mtu aende akakae kwao. Watanganyika wakae kwao, Wazanzibari nao wakae kwao. Na sio kwa ubaya, lakini hatuoni faida ya muungano. Hatuoni hiyo faida. Wana kazi ya kutukejeli kila siku na kututolea maneno ya kashfa na matusi. Yaani wana kazi hiyo kila siku. Japo sio wote, lakini baadhi ya Wazanzibari wana kauli chafu, na ndio maana tunataka tukikomboa nchi, huu muungano uvunjike, kila mtu akae kwao. Ni kufukuza waende kwao, kwa sababu Wazanzibari wamejazana Tanganyika. Mko hapa Wazanzibari, tap tap tu mama kopa, unywe maji ushushe pressure. Usicomment usenge hapa. Usicomment usenge hapa. Ukijua ni Mzanzibari uko hapa, kaa hapa chini, kunywa maji, shusha pressure, tap tap utume makopa. Tukikomboa nchi unarudi kwenu huko. Tukikomboa nchi kwenu, kila mtu ataenda kwao. Hiyo ndio habari ya mjini, ndio habari ya Tanganyika hiyo. Tukikomboa nchi Zanzibari, kamata virago sepa. Na nyinyi Wazanzibari mkijifanya kwamba tena mna midomo, tunajaa kwenye 18 zenu. Tutawafukuza kiaina, tutawafukuza kiteknolojia. Ya, tutawafukuza kiteknolojia, tutakuja huko majumbani kwenu tuwafanyie mafujo fujo mpaka muamue wenyewe kurudi makwenu huko. Kwa hiyo jamani wa Tanganyika, tunakoelekea sasa hivi tunapaswa tukomboe nchi kwa pamoja. Tushirikiane kwa pamoja, tuwe na umoja. Tuwe na, yani tuongee lugha moja. Sio mimi niongee Kiingereza wewe uongee Kichina eti kwa sababu umemuona Mchina. Hao Wachina sana tunataka tuwafukuzilie mbali ili kusudi tukiongea Kiswahili tuelewane. Swala la kusema kwamba mimi naongea Kiswahili mimi wewe unaongea na Mchina eti kwa sababu mnaelewana Kichina alafu mimi naongea Kiswahili unajidai unielewi. Haya mambo ndo hatuyataki. Fukuza Wachina, Waarabu, sijui wa Russia, sijui wa nani waliowekeza, wafunge virago waende kwao. Tubaki peke yetu. Tukiongea lugha moja, tukisema tunataka tukomboe nchi, tutaongea lugha moja. Maana hao ndio wawekezaji ndio wanaotupa sisi hapa, wanaopa Tanzania viburi. Tukipanga maandamano, mimi na kesho asubuhi ninaamka kwenda kazini, ninalipo mtu analipa shilingi 5,000. Yaani alafu ukiangalia viwanda, mimi asilimia 95 wa Tanzania viwanda vyote mtu analipa shilingi 5,000 kwa siku. Kwa siku shilingi 5,000 ni shilingi ngapi kwa mwezi? 150,000. 150,000 unapokaa umepanga ujala yani pengine mtu mwingine ana hadi familia. Yaani ni mambo yanayosikitisha. 5,000 kwa siku. Hivi 5,000 kwa siku mtu hivi. Yaani imagine 5,000 kwa siku. Alafu bado hapo kuna umbali unaofanyia kazi, hujalipa nauli, hujalipa daladala, sijui daladala 1,000. Yaani hapo unajikuta mpaka unafika nyumbani umebaki na shilingi 2,000. Unabaki na shilingi 2,000. Kwa hiyo endapo tunapofanya hii ambush ya kuchoma maviwanda hayo, maviwanda manini, msije mkashangaa kabisa. Yaani msije mkashangaa. Ni tunataka kila Mtanzania apate haki yake, apate mshahara ambao ni wa halali. Ina maana tukikomboa nchi tukapata viongozi ambao ni wazalendo, tutaishi vizuri. Hatutalipa shilingi 5,000. Mataifa ya wenzetu kwa wanathamini wafanyakazi wao. Hao Wachina wenyewe wanaokuja hao Wachina, wewe hiyo picha yangu nataka uifanyaje? Uipigie punyeto ama wewe nani? Wewe nani sijui. Huyu Konde. Hebu mblock wewe, weka picha yako. Hiyo picha yangu nataka uipigie punyeto ama unataka uifanyie nini? Labda unataka upige picha yangu uipige, labda nikutumie uchi. Sasa nifanyeje? Sasa picha yangu ya nini? Uipigie punyeto. Labda sema uchi mimi nitakuelewa, lakini masuala ya picha usiniambie. Kwa hiyo Watanganyika.
Chununu. Hai, Chununu, achana naye, asikutoe kwenye focus, wewe endelea tu.
Haya, muache.
Watanganyika tunapaswa tukomboe nchi kwa pamoja, tutokeni jamani. Yaani sasa hivi tunapaswa tutoke tukomboe nchi. Swala la mtu kukaa kuanza kutegea fulani fulani, ya maswala hayapo na hayatakiwi. Kila mtu ni jukumu lake kusema hebu sasa, hebu ngoja niwe na uthubutu, tuweke uoga pembeni, tuseme hebu tuwe na uthubutu sasa, hebu tukomboe nchi yetu. Tunanyanyasika, tutanyanyasika mpaka tukome, yaani mpaka tushike adabu.